Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Yes, Isaac Stumela na hii ni Moz Public TV na leo tuko sehemu moja hivi ambako kama unavyoona msafara na huyu hapa ni Lulva, moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri na leo ndo safari yake ile ya kwenda Marekani. Ngoja tupige naye story kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Brother, mambo vipi?
Niko poa.
Inakuaje?
Niko poa sana.
Na leo safari yako labda una lipi la kuambia mashabiki zetu?
Mashabiki zangu mimi niwashukuru kwa kunisapoti.
Ndio.
Alafu hatujamaliza kazi.
Ndio.
Hata huko nitafanya kazi.
Ndio.
Kwa hiyo tegemee vitu vizuri tu.
Ndio. Utaenda kufanyaje utofauti na tunaona watu wote ambao wanaenda sasa hivi wanazima kule, labda wewe utafanya nini cha kutuonesha kwamba huwezi ukazima?
Mimi sijui huko mbele, lakini nikifika kule nitajipanga.
Ndio.
Ya, nikijipanga kazi inaanza.
Ndio.
Na naamini sitazima.
Labda tuzungumzie hii Genius imebaki aje, labda tunajua ni mlikuwa wawili, labda jamaa amebaki mwenyewe, labda kuna muongezeko wa mtu mwingine kwa nafasi yako ama vipi?
Ya, mimi niseme kwa nafasi yangu hakujaongezeka mtu, maana kungeongezeka mtu kungekuwa mwana hip hop.
Ndio.
Lakini tumeongeza mtu pale. Bikobi.
Ndio.
Bikobi model ya ndo ameongezeka pale.
Ndio, na labda hii ilikaaje, labda ni management inajua hiki ama ni nyie ndio mlifanya hivyo tu kibahati mbaya?
Management inajua kabisa.
Ndio.
Ya, ndo hivyo.
Okay, na vizuri sana, labda mnamwamini sana Bikobi. Pandisha hivi jambo.
Eti?
Mnamwamini sana Bikobi?
Bikobi tunamwamini kwa sababu nyimbo ya mganga si alifanya vizuri.
Ndio.
Watu wote walimkubali. Kwa hiyo hata nyimbo ya pili ni hivyo na ya tatu mpaka mbele.
Ndio. Na labda ni kipi ambacho labda unategemea labda kufanya, na umewaambia mashabiki zako kwamba utaenda kufanya kitu kikubwa, na itakuwa inafanyikaje hii? Utakuwa na akaunti yako ama itakuwa inatumiwa ile ile ya Genius?
No, mimi sitakuwa na account yangu. Kwa yani useme kwa sasa hivi, maana sijapata account yangu. Ila nitafanya kwanza kazi na Genius Music. Ya, ndio hivyo.
Okay, vizuri sana. Na labda management kwa upande wako unasema itakaa vizuri, na kwa wale ambao wako kule, labda nani anakupokea kama manager wako?
Manager wangu kwanza mwenyewe Hidaya Idi atanipokea.
Ndio. Ndio.
Alafu wengine nishaona maposti mingi tu kule, ananiposti posti, oh, sema Kiingereza tunazoea njoo Vifaransa, kanjo anasemaga welcome, welcome Lulva. Kwa hiyo sijui kama atanipokea, lakini bana posti posti welcome Lulva sasa. Lakini bosi wangu Hidaya Idi, ya najua atanipokea.
Ndio. Na labda na kipi sasa cha kuambia watu, wewe kama msanii wa hapa nyumbani, una leo umeondoka, labda ile All Stars ilifanyikaje na mambo kama
Ya All Stars tuliandaa All Stars, tukapiga All Stars, ila sikujisikia kushuti huko kwa sababu mimi ndo nilikuwa director wale All Stars kwa maana ni yangu. Ila sikuwa tena na mudi. Tunajua mtu akishakuwa ametoka kwa hivi vitu anakuwa anachanganyikiwa, mara ndugu, mara wasanii, mara marafiki. Sasa mood yani mpaka nikashindwa kujielewa, nikamwambia no, sitashuti huku. Ya nikasema tuishie tu, zile teki za pale zilikuwa zinatosha vile kwangu. Ya ndio hivyo.
na labda teki za kule zilitosha, na unasema wewe ndo kama director, labda kwa huko labda utaenda kufanya zingine ama ni hizi hizi zinatosha?
Ya hizi zinatosha, huku tena utapigwa teki. Ya ndio hivyo.
Nzuri sana. Na wote ambao waliimba, labda kuna kipi ambacho kilikufurahisha?
Wote ambao waliimba, mimi nafurahi kwa sababu kwanza walishiriki kwenye All Stars yangu. Wote ambao walishiriki kwenye All Stars yangu nawashukuru sana kwa sababu walinionyesha ushirikiano. Aya, naweza nikasema hivyo tu.
Na labda wale madem sasa, tunajua Kemba ameenda, labda walisemaje labda kwa upande wako?
Kawaida walisema wananimisi sana na watanikumbuka. Yani kawaida, ila sitawaweka public maana na wademu wengi nikiwaweka hapo nachonganisha tu bure.
Kama wangapi walilia hivi mzee?
Kulia tutaonea pale. Sasa mimi mwenyewe sijafika. Na wengine walisema watanikuta huko mbele. Kwa hiyo wakukuja pale walisikia oh, nasikia aibu nini. Kwa hiyo watanikuta huko. Wakilia sasa ndo nitaonea pale sasa.
Labda vile wasanii wenzako, labda kuna kolabo gani ambazo zilitokea baada ya wewe kusikika kwamba unataka kwenda?
Kolabo, au kutokea kolabo yoyote, kutokea kolabo yoyote.
Na hii unajua ni nini sababu, ni nini ndio maana watu hawakuja sana mfanye nao kolabo na wanasikia kwamba unaenda?
Kitu ambacho kinaweza tuma kwanza mimi mwenyewe nilikuwa busy. Ya, maana tunajua hivi vitu tuachane kwanza na vya usanii. Hivi vitu kwanza vya UN. Kwa hiyo hata kama watakuwa na collab, mara unapigiwa simu, oh, leo mfike semina, unajua mkupita semina, Kasulu hakuna semina. Kwa hiyo ikabidi tena mara tunatembelea semina, natembelea mavazi, yani vitu vingi vilikuwa, yani vitu vilikuwa vingi, kwa hiyo nikakataa kwanza zingine collab. Yani nikataa collab zote kwa sababu muda ulikuwa mdogo sana wa kujipanga.
Labda watu hawatakulaumu kuhusiana na kukataa kolabo, maana tunajua wasanii wengine wanakuwa wanakubali kolabo.
Ya, mimi sijui roho zao. Kwa watanilaumu na yani nyie ndo mtasikia na mimi nitasikia. Kama watanilaumu poa, kama amenielewa hawatanilaumu, na kama amenielewa watanilaumu. Ndio hivyo.
Okay, labda neno moja tu kwa mashabiki zako ambao wanakuangalia hapa Moz Public TV.
Mashabiki zangu niwaambie tu nashukuru sana na tuendelee kusapotiana kwa sababu hivi vitu vya muziki ni vitu vya bien, lakini kama ufocus au jitumi havitakuwa vitu vya mzuri.
Okay, asante, asante kwa kuchagua Moz Public TV, nikutakie siku njema.
Haya, poa, asante.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.